Haruhusu jambo linipate kama hana sababu. Na sababu ya kwanza ni kutaka kuona ndani yangu, ndani yako unazaliwa moyo wa kumtegemea Mungu, unazaliwa moyo wa kumtumaini nani? Mungu. Amen. Sawa sawa. Ayubu 13 mstari wa 15. Ayubu 13 mstari wa 15 anasema, tazama ataniua, sina tumaini, ila hata hivyo, amen, hata hivyo nitaithibitisha njia yangu mbele zake. Amen. Biblia yako kama iko sawa na ya kwangu, amen, pale chini kabisa kama iko sawa na ya kwangu, mstari wa 13 na 15 anasema, au kwa lugha nyingine ile neno kwamba ataniua sina tumaini lingeweza kuandikwa ajaponiua nitamngojea hivyo. Amen. Kwa unaona kwamba Ayubu anasema Mungu hata kama ataniua, amen, hata kama atanifanya vipi, hata hivyo vyovyote iwavyo, nitaithibitisha njia yangu mbele zake. Sasa unaona huyu mtu amepita kwenye mapito fulani makali, lakini anasema haya mapito hata kama itatokea uhai wangu ukatike, mimi nitamsubiri huyo Mungu. Amen. Mimi nitaithibitisha njia yangu mbele zake, hata kama ndio nakufa potelea mbali, nitaithibitisha njia zangu mbele zake. Hakufika mahali pa kusema kwamba namwacha Mungu. Amen. Hakufika mahali pa kusema kwamba huyu Mungu kumbe ana upendeleo. Hakufika mahali pa kusema kwamba huyu Mungu kumbe huwa anawasahau watoto wake. Yeye amesema tu ya kwamba hata kama itafika mahali mimi nitakuwa crushed kabisa, nitavunjika, lakini nitamtumaini yeye, nitaithibitisha njia zangu mbele zake. Bwana asifiwe sana. Hicho kitu kimeumbika ndani ya Ayubu kwa sababu Ayubu ndani yake alikuwa na imani na Mungu, alikuwa anatengeneza apate kuona anasema nini. Ndio maana ile sura 42 mwisho pale anasema ni Ayubu hakunena vibaya kama nyie kina Elifazi na kina Mtemani na nani. Kwamba ndani ya Ayubu kumbe kulikuwa na kitu ambacho Mungu alikuwa anakitafuta akakiona. Amen. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Sura ya 19 Ayubu hiyo hiyo mstari 25 27. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamwona Mungu. Nami nitamwona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani ya moyo wangu. Unaona? Huyu mtu amesema, Bwana, najua mtetezi wangu yuko hai, hatimaye atasimama tu, hata kama ngozi yangu imeharibiwa hivi, hata nisipokuwa na mwili huu, mimi najua nitamuona tu Mungu. Amen. Nitamuona mimi nafsi yangu, macho yangu yatamtazama. Yaani iwe iweje, mimi Mungu ataonekana tu. Maanake ni matumaini na mategemeo ambayo Ayubu amejengeka katika yale mapito. Sasa mimi nitamuona tu Mungu. Hata kama mwili wangu hivi unaoza na mafunza natoka, najua nitamuona Mungu kwa sababu mtetezi wangu yuko hai. Imani. Mitihani ya Mungu inalenga kutujengea moyo wa kumtumaini na kumtegemea Mungu, kama tunavyoona kwa mfano huo kwa uchache kwa Ayubu. Lakini jambo la pili, mitihani ama majaribio ya Mungu anayotujaribu Mungu anatafuta nini? Mungu malengo yake ni nini? Jambo la pili, Mungu anapotupitisha kwenye mitihani, anapotujaribu, lengo la pili, analenga kutupa heshima na utukufu, kututengenezea heshima na utukufu mbele za Mungu pale Yesu atakapofunuliwa. Amen. Amen. Mungu analenga Kututengenezea mazingira ya kupata heshima na utukufu mbele za Kristo atakapokuja kufunuliwa wakati wa mwisho. Ina maana majaribu ninayopitia ama ninayopitishwa na Mungu, mwisho wa siku yananitengenezea heshima mbele zake na utukufu mbele za Kristo Yesu. Kwa Mungu analenga kunitengenezea namna fulani ya hadhi, amen, namna fulani ya utukufu ambao utakuja kuonekana Yesu atakapokuja kufunuliwa. Kwa lugha nyingine, bila kupitishwa kwenye majaribu na mitihani, ile heshima na utukufu siku ya mwisho ninaweza nikakosa hata kama nitaziona mbingu. Yaani kama sipiti kwenye mapito yoyote ya Mungu yaliyoruhusiwa na Mungu, sawa, nitaziingia mbingu, lakini nitaziingia mbingu, utukufu wangu hautalingana na yule ambaye alipita kwenye mitihani ya kimungu na akapita. Heshima yangu mbele ya Yesu haitalingana na yule ambaye alipita kwenye mitihani na akafaulu. Biblia iko wazi, angalia kitabu cha Petro, Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema hivi: mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Kumbe kujaribiwa kwa imani yangu, lengo lingine la pili ambalo tunaweza tukaliona kwamba Mungu anaporuhusu nipimwe, nijaribiwe imani yangu, nipite kwenye mitihani ya imani, ni ili kwamba huko napojaribiwa mimi, basi kunitengenezee sifa na heshima na utukufu katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Atakapokuja kufunuliwa mwisho wa siku, na kuwa na namna fulani ya tofauti ambayo nisingekuwa nayo kama nisingepita kwenye changamoto fulani ambazo Mungu ameruhusu. Ndio maana mwimbaji mmoja aliimba, sasa sijui aliimba katika ufahamu au ufahamu gani, mimi sijui, kwamba majaribu ni mtaji. Sijui alikuwa anamaanisha majaribu gani, lakini mimi nazungumzia majaribu haya ya Mungu ambayo anaruhusu kwamba kuna namna fulani ananitengeneza mimi, amen, kupokea namna fulani ya heshima fulani, ya sifa fulani, ya utukufu fulani, amen, ninapo Yesu atakapokuja kufunuliwa katika utukufu wake, yaani pale Yesu tutakapojihudhurisha ama tutakapohudhuria mbele zake siku ya mwisho katika mbingu zake. Bwana asifiwe sana. Ndio kusema mtumishi wa Mungu, bila Mungu kuruhusu nipite kwenye changamoto yoyote, sawa, ninaweza nikaenda mbinguni, si ndio? Lakini nitakuwa tu wachungaji wengine ama wahubiri wengine huwa wanataniaga, nitakuwa nimekaa kule mwisho kabisa kule. Kwa nini? Hii heshima, si ndio? Sifa hizi na ule utukufu sina. Amen. Kwa nakaa kule naanza kumwona kwa mbali Yesu kule, lakini kama nilipita kwenye chekeche fulani la moto afu nikavuka, takuwa angalau karibu karibu, takuwa karibu karibu. Amen, haleluya. Watumishi wa Mungu wanasema usipende kukaa mbali, yani ukizubazuba utawekwa kule. Kwa nini? Haya mambo uliyakwepa, amen, au hakuyapata. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia Warumi sura ya 8 mstari wa 16 na ule wa 18. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Na kama tu watoto, basi tuwarithi, warithi wa Mungu, warithiwa pamoja na Kristo, naam tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Unaona? Tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Unaona? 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 Ina maana mateso ninayopitia sasa katika majaribu, kumbe hayo mateso, kumbe ninashiriki mateso ya Yesu Kristo, ili kwamba atakapokuja kutukuzwa nitukuzwe pamoja na yeye. Amen. Ina maana kumbe kama sitapita kwenye hilo eneo, Bwana asifiwe sana, fursa ya mimi kutukuzwa pamoja na Kristo wakati ule atakapofunuliwa itakuwa haipo. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema nahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kama si kitu, yani Si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Amen. Manake nitakapoziona mbingu, kama napita kwenye mateso fulani yaliyoruhusiwa na Mungu mwenyewe, utukufu ule wa baadaye ni mkubwa sana kuliko haya mateso ambayo nayapitia. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndio maana Ayubu akarudi tena ile sura ya 23. Nataka nimalize hapo niende point yangu ya mwisho. Ayubu 23 mstari wa 10 anasema hivi. Ayubu 23:10 anasema, lakini yeye aijua njia niendayo, akiisha kunijaribu nitatoka kama dhahabu.